Yes, kutoka Avic Town ilipo kambi ya Dar es Salaam Young Africa, nao wamejibu mapigo mara baada ya wekundu wa Msimbazi kutangaza kushinda goli 6-0. Yanga pia wamecheza mchezo wa kirafiki majira ya asubuhi dhidi ya Kiluvya FC ikiwa ni timu ya jeshi na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 6-0. Magoli ya Young Africa yamefungwa na Hafiz Wontah Konkoni magoli mawili, Kennedy Msonda magoli mawili, Faridi Musa Maliki goli moja na Crispin Ngushi Mayele Fisto akafunga goli moja na kutamatisha ushindi wa magoli 6-0 dhidi ya Kiluvya FC, mchezo ambao umepigwa Avic Town. Haya ni majibu ambayo au ni salamu zilizotumwa kwa mnara wa 5G. Walitoka kushinda goli 5-0 na sasa mnara umepandishwa hadi goli 6-0. Simba pia leo wametandika mtu goli 6-0. Kwa hiyo hii ni maandalizi ya kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikiwa Simba wamecheza mchezo wao wa mwisho kuelekea kucheza na Power Dynamos, Young Africa unaweza ukawa ni mchezo wao wa mwisho kwa ajili ya safari ya kuelekea Rwanda dhidi ya El Merreikh ambao mchezo utapigwa Septemba 16 katika dimba la Pele Kigali. Na hizi ni salamu ziwafikie popote pale walipo El Merreikh kwamba wananchi wanakuja wakiwa na hasira kali, na nikufahamishe tu mwana michezo kwamba hapa Young Africa wamecheza wakiwa hawana wachezaji zaidi ya 11 wa kikosi cha kwanza kwa maana first 11, ikiwa wengi waliitwa kwenye timu zao za taifa kwa maana kuwania kufuza AFCON na hawajarejea. Wataanza kurejea kambini kuanzia leo jioni na kesho na kuendelea, lakini bado wametoa dozi kubwa ambao wamesalia kwenye kikosi cha Young Africa. Kikosi ambacho kilikuwepo ni Msheli Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, Gift Fred, Zawadi Mauya, Walter Konkoni, Crispin Ngushi, Skudu Makudubela, Kennedy Msonda ambao wamesalia kwenye kikosi hicho na kuiwakilisha Young Africa katika ushindi wa leo wa magoli 6-0. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.